Mimi naweza tu nikasema hata sasa yeye ni Ebeneza.
Wewe.
Okay? Hata sasa Mungu amenisaidia kwa kweli. I'm very satisfied with my life. Namshukuru sana Mungu. Na of course, unajua katika haya maisha wakati mwingine watu huwa wanasema kuna bahati, ila mimi siamini katika bahati, naamini katika blessings, baraka. Kwa hiyo naweza ningesema namshukuru sana Mungu. Nipo eneo ambalo nimesatisfy hata wakati ambapo nipo chini kabisa. Sababu saa hizi siwezi nikasema niko chini kabisa. Sasa hivi yani nilikuwa nipo pale chini, lakini kale ka curve kamekatika, naanza kupanda juu pale. Yani curve up naanza kupanda juu.
Wewe.
Umeona eh? Sasa kuna wengine wapo wanashuka, kuna wengine wapo hapa chini, kuna wengine wapo pale juu kwenye peak, najua Dutch yuko pale.
Alhamdulillah.
Mimi nimeanza kunaka curve hapa. Ndio naanza kupandisha juu. Sijui Paul yuko wapi na sitaki kujua. Lakini namshukuru Mungu kwa neema hiyo kubwa. Kwa kweli. Na vitu ambavyo labda naweza kusema vimenisaidia mimi kuwepo hapa nilipo. Kweli kama nilivyosema neema ya Mungu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo mimi nimekuwa naishi navyo. Kuna vitu kadhaa ambavyo nimekuwa naishi navyo katika maisha yangu, kusema kwamba vitu hivi katika maisha yangu nimejifunza huko nilikokwenda, na vimekuwa vinanisaidia na nitatamani kushare na ndugu zetu hapa wa Simulizi na Sauti. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kitu cha kwanza, siku zote huwa wanasema preparations. Preparations. Kwa nini preparations? Preparations katika kila jambo lolote unalotaka kulifanya. Kama wewe ni mwanafunzi na unaenda kufanya mtihani, lazima ujiandae kabla ya kufanya mtihani. Kama wewe ni mfanyakazi, kabla hujaenda kufanya your presentation au hujaenda kazini, lazima ujiandae kabla ya kwenda pale. Kama wewe ni professor kama mimi, lazima ujiandae na somo lako kabla hata hujaenda kufundisha wale watu. Kama wewe ni mwanamuziki, lazima ufanye mazoezi, lazima ucheze hivi na hivi, ujiandae kabla ya kile. Katika kitu chochote kile lazima ujiandae. Na ukijiandaa ni vigumu sana wewe kufail. Hata kama ukifail hautaweza kuwa down there, at the bottom. Lakini kwa sababu ukimchukua mtu mwenye preparation na mtu ambaye hana preparation ni watu wawili tofauti kabisa. Anajua cha kuongea, anajua cha kusema hata akiuliza swali, kwa sababu amejiandaa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, huwa nasema details. Unaona, watu wengi huwa wanashindwa kufocus on the details ya vitu. Yaani unaweza kumwambia mtu aelezee kitu akaelezee tu juu juu, asielezee details. Lakini kwa nini zile details hazipo? Kwa sababu huyu mtu hakujiandaa. Ukijiandaa unaweza ukawa una details za msingi sana kusema. Sasa hii ipo katika mambo yote. Ipo kwenye, kama wewe ni designer, umeona, una design kitu, hauwezi kudesign kitu ili mradi tu. Lakini kwa mfano hata hapa, yani hapa mimi naangalia hii nani, hii StreamYard, naangalia hii program ambayo tunatumia. Ukiangalia hizi details ambayo naongea, kupa tu mfano, hizi boxes zetu hizi ambazo unaziona. Angalia nafasi za juu, nafasi za pembeni, nafasi za chini. Nafasi za juu na za pembeni hazilingani. Maana yake ni kwamba hizi box hazipo, yani ukiangalia kama wewe ni una macho ya kidetail, unajua kabisa kwamba hii box hapa baadaye kaa sana juu, ilibidi ishuke chini kidogo ili kwamba nafasi ya juu na ya upande huu iwe inalingana. Hizo ni details ambazo watu wengine hawawezi kupay attention, lakini ukipay attention maana yake ni kwamba kama una pay attention katika any details, unatoka katika level ile ya kawaida unaingia katika level ya professionalism. Umeshaelewa? Kwa sababu professionals wana focus on the details. Wale watu wa kawaida hawa focus on the details. Kwa hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, siku zote huwa wanasema ni time. Time management. Na shida tu moja na Africa. Tatizo kwamba Africa tupo nyuma kimaendeleo. Kweli kuna reasons nyingi sana, lakini reason moja kubwa ambayo ni fact ni time. Like wastage of time. We don't care about time, we don't protect time, we don't keep time. Ndio maana siku hizi tunasema kwamba hii ni African time. Kimsingi sio African time, lakini kwa sababu tumezoea kwa namna kama hiyo, tumezoea siku zote kuwa tunachelewa. Unabidi usubmit kitu katika wakati kama huu. Let's say unabidi usubmit kitu leo kama wewe ni mwanafunzi. Unajua mimi ni professor, kwa hiyo naongelea katika hiyo experience. Inabidi usubmit leo Jumatatu. Wewe mtu una wiki nzima alafu unategemea kuja kufanya Jumapili usubmit right on time Jumatatu. Umekosa preparations na uweze kujua siku unaweza kuwa na mood gani au umepatwa na kitu gani, umeshindwa ku keep time, unashindwa kusubmit on time, una fail. Sio hivyo tu, meeting ambazo nasema tukutane jamani wakati huu, unakuta mtu anashindwa ku keep time, umeona? Kwa hiyo mimi binafsi jinsi ninavyoishi, Kama nina meeting, kama nina appointment, nakutana saa 3, mimi naenda pale saa 2:55. Nikienda pale 5 minutes before, maanake na 5 minutes the preparations before that meeting. Ila nikifika saa 3, maana kwamba nitaanza kujiandaa, tutaweza kuanza session saa 3 labda na nusu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari muda umeshapotea. Na time is the most valuable thing than anything in this world, than gold, than money. Time, it's everything. Time is life. You waste time, you waste your life. The last thing ambayo hii ya mwisho tu niongee kwa sasa ni difficult decisions. Nakumbuka wakati nipo Korea miaka 3 iliyopita, nilikuwa nafanya kazi ambayo nilikuwa nalipwa $3,000 every single month. Nilikuwa na insurance, nilikuwa na visa, nilikuwa na money, nilikuwa naishi kwenye nyumba nzuri, nilikuwa na hela. Yani kimsingi nilikuwa na hela mzee. Lakini baada ya miezi 8 katika ile kazi, nikafanya maamuzi magumu ya kuacha ile kazi. Niliacha na nilikuwa sina plan B. Nimeondoka kazini, nikarudi nyumbani, sina plan B ya kufanya chochote. Muda ule ndio nikaanza kufanya movement zangu, nikaanza kufanya YouTube. Miezi 2 baadaye COVID ikapiga. Mimi niko ndani, watu wakarudi kwenye YouTube, YouTube ikakua. Sasa hivi miaka 3 mbele, I've never regretted that decision. Nasema nashukuru Mungu niliacha ile kazi kwa sababu nilijiona kabisa mimi sifai kuwepo pale. Yani pale ni pako chini yani. Yani unaangalia $3,000 unasema hii ni hela, ni hela, nasema 3,000 chini naweza nikatengeneza hii 3,000 in one day in the near future. Why should I stay? Nikakimbia. Kwa hiyo nadhani hivi ni vitu vinne ambavyo kwa sasa nitavisema niishie hapo ili kwamba niachie na ndugu zangu hapa wengine wazungumze. Vimenisaidia sana kuwepo hapa nilipo na najua vitanisaidia kuwepo maeneo mengine. Kama ukizingatia hivyo vitu vinne, maisha yako yatakuwa ni tofauti. Watu watakuwa wanakuangalia wanasema maisha yako yatakuwa ni tofauti.
Wewe.
Hivi ni vitu sio uchawi, ila ni vitu tu ambavyo ukivijali, angalia watu wote waliofanikiwa. Hivi ni vitu ambavyo wanavishikilia na vitakusaidia. Anyways, I'll stop right there.
Thank you, Mika. Nitarudi kwako, nataka nikuulize swala lakini nitarudi kwako.